Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV ufahamu matukio mbalimbali yanayoendelea hapa nyumbani Tanzania. Na moja kwa moja tuelekee huko mkoani Mtwara ambapo mahakama ya wilaya Newala mkoani humo imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Bwana Selemani Mustafa Mtipa maarufu kama Bwana Sele, mkazi wa wilaya hiyo, kutokana na kumtia hatiani baada ya kukiri kutenda kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile na wanaume mbalimbali. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Innocent Sota mbele ya mwendesha mashtaka wa serikali Salehe Mganga baada ya mshtakiwa kukiri kutenda kosa hilo kwa nyakati tofauti baada ya kuruhusu wanaume mbalimbali kumwingilia kinyume na maumbile. Mshtakiwa huyo ameadhibiwa kwa kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile kinyume na kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo C cha kanuni ya adhabu sura nambari 16 iliyofanywa marejeo mwaka 2022. Baada ya mshtakiwa Selemani kutiwa hatiani, upande wa mashtaka haukuwa na kumbukumbu ya makosa ya awali, lakini waliomba mahakama imuadhibu kwa mujibu wa kifungu cha 154 cha kanuni ya adhabu ili iwe fundisho kwake na onyo kwa jamii nzima, kwa kuwa vitendo hivyo vimekuwa vikiongezeka na kusababisha mmomonyoko wa maadili. Aidha, mshtakiwa alipewa nafasi ya kujitetea ambapo aliomba mahakama impunguzie adhabu hiyo kwa kuwa atajirekebisha. Washtakiwa wengine wawili walikana kutenda makosa kama hayo na kurudishwa rumande baada ya kukosa wadhamini, na shauri lao litaendelea mnamo Machi 27 mwaka huu wa 2023 kwa uchambuzi wa hoja za awali. Naitwa Adamu Hussein Chauya na hii ni The Hill TV. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ya The Hill News.